Mwanamke ako na siku 3 ambazo nunu huwa inakuwa inawaka moto ile mbaya. Akikupata anaweza akapita na wewe ile noma, iwa inakuwa inachemuka kuchemuka. Ni vile mwanaume akiwa ako na nyege, kuni imesimama, ni kuni inamuongoza, hafikirii, anapita na kitu yoyote, kuku nini, lakini inategemea na mwanaume. Kuna wale ambao tunaweza tukajicontrol, kuna wale ambao tunaweza tukanyonga na tunakuwa tuko sawa, na kuna wale ambao lazima watumbukize mahali. Tunapiga kitu kuni mpaka inatoa moshi. Ungependa kujua ni siku gani hizo ambazo mwanamke kinembe huwa kinakuwa kinaruka tu ta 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 ta. Ukikutana naye ukimgusa mkono ni direct anaenda kwa nyumba, unampiga kuni na achoki, anasikia tu utamu akikwambia daddy hapo, daddy naitaka ingine, daddy nasikia fiti. Na hizo wakati ni hatari. Keti kitako, sikiza hii video hadi mwisho na usiwatch hii video hadi tamati na hujafinya hiyo like. Sijui kwa nini upendi kufinya hiyo like, don't be selfish. Kwani iko nini? Siku ya kwanza ni ile siku ambayo ya mwisho ya yeye kupata periods, ama siku ya mwisho kumalizia periods. Huwa tunasema siku ya mwisho ya kumalizia periods, sio? Yes. Kama huwa anaenda siku 3, the fourth day ama the third day ya mwisho ya kupata periods, huo wakati ni moto. Hiyo wakati anaweza akapata mimba direct. Ya pili ni ile siku anaanza period. Huwa wanakuwa wako moto mbaya sana. Unaweza ukadinya demu ukampiga kuni, anakupanulia, unaingiza ndani kabisa, achoki ya ile utamu kukunwa, anakunwa, anataka umkune umkune, yani kidogo unaona amekuwekea mguu, kidogo unaona amekuwekea mguu. Hizo siku ni mbaya, yani demu anasikia utamu na anasikia kitu iko tu moto, lakini hataki uwache, anataka uendelee kusugua sababu ile utamu anafeel anataka umwage ndani, na bro, ukimwaga ndani hiyo ni mimba direct. I'm telling you, ni mimba direct. Don't try. Ukiona dem anakupanulia, anataka zaidi, anasikia utamu, yani unaona hujawahi experience kitu kama hiyo, mwaga nje. Ukisikia hiyo siku kuma ni tamu tena sana kupita kiasi, kupita ile utamu ambao wewe husikia, mwaga nje. Usiseme sikukwambia. Siku ya tatu, ile siku ya 14, the 14th day ya cycle yake, hiyo siku pia inakuwa inachemuka kuchemuka. Anaweza akakupatia kuma mara 6, mara 4, mara 5 kwa siku. Can you imagine? Huyo mtu hiyo kitu inakuwa inawakaje? Sasa ile mbaya zaidi ni akuwe ako katikati ya umri wa 28 to 50. Bro, huyo mwanamke utatomba vile hujawahi tomba. I'm telling you. Atakuwa anakupatia, anakupea, unasikia utamu, anasikia utamu na hataki uache. Ish. Sasa ukipata yule ambaye amejizuia, yani ameweka family planning, anakuambia daddy mwaga ndani. Bro, utachizi, utachizi sababu ile kuma utakuwa unakaziwa, unafinywa, unakaliwa, unageuziwa, unawekewa doggy style, unaambiwa ai daddy, I feel good, ingiza yote ndani. Sasa hiyo kuni unasikia imekauka, ushaidinya dem mpaka ukasikia kuni imekauka, yani imekuwa strong hard, unasikia iko deep, alafu kule ndani unasikia kuna kitu inakukuna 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 inakugusa, unasikia wow, ushamwaga kidogo, ndio amekugeuzia, amekukalia.
Kidogo ndio huyu amekuride, kidogo ndio huyu amekuwekea style ingine. Yaani unadinya dem na hachoki, anamwaga, unamwaga, anamwaga, unamwaga, anamwaga na hataki uchomoe ndani. Nakuambia hizo siku ni zile hatari na ni zile zina utamu wa kupindukia. Yaani unaweza ukadinya, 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 ukadinya non-stop. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. So be careful wakati anakuambia "Daddy, come inside", na huo ndo wakati wake. Utajua hujui.